Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi amarana bimadhi afdalil anbiya'i wal mursalin takriman, faqal: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
وجعل محبته والإيمان به فريضة على المؤمنين، فأنطقه بقوله: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad, Nabii Muhammad, Nabii Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Awali yoyote nitambue na niweke vizuri itifaki ikae vizuri kwa kuwatambua viongozi wetu wakuu wa mikoa miwili walioko hapa wakiongozwa na shekhe mwenyeji, shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Alhaj Shekhe Hassan Kabeke Mujaddidul Magharibi,
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
akiwa na mgeni wake Shekhe Swaleni Mtume,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Shekhe wa mkoa wa Simiyu Shekhe Isa Kwezi. Baada ya kuwatambua viongozi hawa, natambua viongozi wote, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, mpaka Waislamu wote tulioko hapa, mpaka hata wale wasioko Waislamu, itifaki na imani itakuwa imezingatiwa.
Mashaallah. Amina.
Mswaleni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao kwamba si Waislamu waliopendezwa na hadhara hii ya Mtume Muhammadin,
Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
mimi nimesimama kwa lengo la kumleta kwenu shekhe wetu wa mkoa, lakini kabla ya kumleta, naomba nikuhusieni kupitia sifa za mtume wetu Muhammadin
Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
ambazo shekhe wa wilaya ya Bunda alizisoma sifa hizi, ziko sita ndani ya aya ya pili kutoka mwisho wa surati Tauba. Lakini kabla ya kugusia sifa hizo, naomba nitangulize aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza sisi kupitia Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
aliposema katika surati Hudi aya nambari 120. Tasoma kipande cha aya, sintosoma aya nzima. Allah anasema wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Sadaqa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza Na mbora wa viumbe vyote alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia ya kwamba na yote tulokusimulia ama tunayo kuhadithia na kukusimulia kutokana na habari za mitume walotangulia kabla yako wewe. Naomba tusikilizane vizuri. Sisi tulioko hapa tunajiita ni ahababu
Rasulillah
utakavyoita mwenyewe, ahababu, ahababa, ahababi, yote sawa sawa. Nimekusudia kuwakumbusha ahababa Rasulillah
sallallahu alayhi wa alihi wasallam
kupitia kipande hiki cha aya. Allah anamsimulia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam visa mbalimbali, habari mbalimbali za mitume waliotangulia kabla yake. Kwa lengo gani? Ma nuthabbitu bihi fuada, ili Mwenyezi Mungu anasema ili tuupe nguvu moyo wako. Ikiwa wewe ni mtume wa mwisho, ujue kwamba matatizo, mashakili, madhila mbalimbali utakayopitia, basi ujue wako walotangulia walipambana na mazito zaidi. Kwa hivyo uone kwamba ni sehemu ya maisha, na wewe kama mtume unapaswa kuwa kiigizo chema. Lengo la aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume nini maana yake? Ni kwa ajili ya itminani qalbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuupa nguvu, kuupa utulivu moyo wa mtume.
sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sasa mtume, hebu tusimame hapo ndugu zangu katika imani. Hivi mtume ana wasiwasi gani mpaka Mwenyezi Mungu kumtilia visa mbalimbali, kumpa nguvu? Maanake nini? Maanake ni sisi tulioko hapa kupitia, kama mtume alisimuliwa sana visa vya manabii, leo sisi tuko hapa tunasimuliwa sira, sifa za Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wa alihi.
Huyu mtume tunamuishi vipi Waislamu? Maanake zile sifa alizonazo, baada ya kuzijua kisha tuziishi katika maisha yetu ya kila siku. Swali langu kwenu mlioko hapa na walioko nje ya hapa, hivi tunapoambizana hizi sira za mtume, sifa za mtume, tunaziishi kweli ama tunamfanyia istihzai Mtume Muhammad? Hali ya kuwa Allah akatuelekeza akasema, nyinyi Waislamu mambo yenu yote mnapotaka kufanya, hebu muangalieni Mtume Muhammad aliposema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha, hakika amekuwa kwenu nyinyi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema.
Sallallahu alayhi
Sasa ikiwa sifa za mtume ni hizi, nizitaje japo mbili katika zile sita, halafu tuulizane sisi tulioko hapa, je, kweli tunaziishi kama wapenzi wa mtume ama hatuziishi? Na kama hatuziishi, kuna faida gani kuwa tunakesha mpaka saa 10 alfajiri na vikao hivi tukidai kwamba sisi tunamfia Mtume Muhammad?
sallallahu alayhi wa alihi.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya aliyozungumza Sheikh Abubakar, Sheikh wa wilaya ya Bunda, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Katika aya hii ni moja katika aya ambazo Anamsifu Mtume Muhammadin, na hapa ziko sifa sita.
Sallallahu alayhi wa
Katika hizo sita, Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa, kwa ruhusa yako, katika kumalizia dakika 5 zangu, tataja sifa moja au mbili tu basi. Sifa ya kwanza ni rasulun. Sifa ya pili min anfusikum. Sifa ya tatu azizun alayhi ma anitum. Sifa ya nne harisun alaykum. Sifa ya tano na ya sita bilmu'minina raufu rahim. Allah anasema wallahi, bila shaka amekuijilieni mtume rasulun.
sallallahu alayhi wasallam.
Sifa ya kwanza hiyo. Tena mtume mwenyewe min anfusikum, ni katika jinsia yenu nyinyi wanadamu, sio katika malaika wala si katika majini. Sifa ya tatu azizun alayhi ma anitum, yanampa shida sana madhila wanayoyapitia ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anaumia sana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
kwa matatizo ya umma wake. Piga mstari hapo. Kisha akasema harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Tuje katika hii sifa ya tatu, azizun alayhi ma anittum. Ikiwa sifa miongoni mwa sifa za mtume ni kuumia, ni kupata shida kwa sababu ya matatizo ya umma wake. Sisi wapenzi wa mtume huwa tunaumia kwa sababu ya matatizo ya wenzetu, au huwa tunafurahikia matatizo ya wenzetu?
Sallallahu alayhi
Tuko hapa na niwaombe sana mashehe mnaojaliwa umma huu, tunapokuwa ama tunapobahatika kushika maiki hizi, tuitumie kuelimisha umma, na wala tusitumie fursa hii kutukanisha umma wa Kiislamu tukaonekana sisi ni watu wa fujo, watu tusio na nidhamu, watu tusiokuwa na mwelekeo na heshima na ummati Muhammadin.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ikiwa sisi leo tunafurahi na tunamfurahikia mtume tukimsifu kwa sifa mbalimbali, hivi tunavyozungumza Palestina, Gaza pale, asubuhi ya leo wamepewa masaa 24 wawe wameshauachia mji, wamehama haraka sana, maanake Waisraeli wanahitaji kugeuza mji wa Gaza kuwa kifusi. Wewe Muislamu unayemsherekea mtume, mtume alokuwa akiumia kwa matatizo ya umma, wewe unaumia nini juu ya Palestina? Wewe ulioko hapa unaguswa vipi na matatizo ambayo walioko Quds? Na wale mabwana hawapiganii mali Waislamu, wale wanapigania kibla cha kwanza cha Uislamu, Quds, ambacho Allah amekizungumza ndani ya Qur'an, subhana alladhi asra bi'abdihi layla min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Hawapiganii ardhi yao. Leo wametolewa na wamepewa masaa 24 kama namna alivyotolewa Mtume Muhammadin kutoka katika mji wa Maka, mji alozaliwa, mji alokuwa na upenda, akagura kuelekea Madina. Mtume alikuwa na hijra mbili tu basi, hijra ya Taif yeye na Zaidi ibn Harith, na hijra ya pili ni yeye kutoka Maka kwenda Madina. Hijra zingine zilizobaki zilikuwa ni za maswahaba peke yao. Nimuombe Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa kupitia hadhara hii, na sisi kama Waislamu ambao tunajinasibu kwamba ni wapenzi wa Mtume, tunamfia Mtume, lazima na sisi tuonyeshe ndani ya nyoyo zetu kwamba tunaguswa na matatizo, majanga wanayopitia watu wa Palestina ambao wao hakuna wanachokitetea isipokuwa ni tauhidi ya la ilaha illallah.
Mwisho kabisa atuombee dua. Dua hii tuwapelekee ndugu zetu wale, lakini tunawahakikishia mwisho wa siku wale mabwana watarudi Quds na ushindi mkubwa kabisa. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia vikao kama hivi tusiwasahau ndugu zetu walioko huko, lakini pia kupitia vikao hivi hivi vitufunze akhlaki njema alizokuwa nazo Mtume Muhammad. Inatia hasira sana na inahuzunisha sana kuona kwamba yani watu wanaojinasibu kwamba ni ahababu Rasulillah, alafu ndio watu ambao kwamba ndani ya vifua vyao wana mambo ambayo kwamba wanashindwa kuyatoa sehemu zingine isipokuwa ni kuja kuyatolea katika hadhara za mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Niwaombe sana mashehe, tuzitumie hadhara hizi kujenga umma huu. Umma huu ni masuhulia kwetu. Baada ya kusema haya, mimi langu lilikuwa ni kumleta mbele yenu shekhe wa mkoa, yeye ndo analifunga jambo hili kwa siku ya leo, tukijiandaa na hadhara za kesho siku ya Jumapili ambayo tutakuwa pale Masjidi Mabanzi kuanzia mida ya saa 3. Mheshimiwa shekhe wa mkoa,
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.